Wega atĩ gũkũ Moses aranjĩra gwĩtagwo itũ. Rĩu niĩ ndingĩgweta nake anjĩraga gwitũ me ihĩĩ ndangĩrĩgweta atĩ auga ihĩĩ nĩ ekũnyitwo. Thengiũ mũno nĩ gũtũnyitĩrĩra na tondũ mũnene na ihenya niĩ ndikuga maũndũ maingĩ ithe tiguo. Mheshimiwa Rais, nataka tu nikwambie hivi, unaona watu wa Gatundu, Kiambu iko namna hii. Sisi watu wa Kiambu ni watu watulivu, watu wapenda amani, na nimefurahi hivyo gavana amesema mikutano yako hatarudi kuleta watu wa kuja kupiga kelele. Hiyo nimekubali kabisa. Na sisi kama wabunge wote tutakuwa namna hiyo. Mikutano yetu ya maendeleo ni mambo ya kuongea mambo ya mwananchi wa kawaida. Kana tiguo? Ile umesema ya universal health coverage, Mheshimiwa Rais, nataka niseme mpango wako ni huyu mwananchi wa kawaida akienda hospitali asilipishwe pesa ya daktari na asilipishwe pesa ya dawa. NHIF ile mpya hiyo inaitwa SHIF, Social Health Insurance Fund, ikulipie. Ndio sio mũbango mwega. La mwisho, Your Excellency, ile mjadala tulianza jana ya affordable housing, hiyo umesema ni ukweli. Kuna wale hapa Kiambu walikuwa naeneza uvumi ya ujinga ati tunapanga kuiba mashamba ya mpango ya housing. Leo hii nataka nikuambie constituencies zetu zote, hata hapa Gatundu South, Mheshimiwa Kagombe amepeana shamba la kujenga affordable housing, watu wa Gatundu wapate manyumba. Si hiyo ndio kazi mnataka? Tuendelee tusiendelee? Rais akuje kwa site asikuje? Ajenge manyumba, vijana wapate jobs. Mwathani amũrathime.
Haya, niko na kijana mwingine hapa anaitwa Ndindi Nyoro.
Andũ a Gatũndũ mũrĩega? Reke nyone kana nĩ mwariganĩirwo. Harambee! Harambee! Nĩ thengio mũno. Rais wetu, yangu ni machache sana. Ya kwanza ni kukushukuru sana. Umekuja ukalaunch mradi ya maji hapa, umelaunch kule Murang'a, umelaunch kule Nyeri na Kenya yote, kwa sababu tukirely sana na chakula ambayo ni ya mvua, ndio Kenya yetu inadidimia in food security. Ya pili, Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru sana kama chairman wa budget, uliniambia lazima tuweke 4 billion shillings ya guaranteed minimum returns ya Kamwona Mutha. Ukaniambia tuweke guaranteed minimum returns ya maneno ya kahawa. Ukaniambia niweke pesa ya fertilizer mpaka ya wakulima wa majani. Umeniambia niweke pesa ya wakulima ya maziwa. Mheshimiwa Rais, tukiishikilia wakulima wetu, we are also doing redistribution in our economy. Ya mwisho, ukaniambia tuweke bilioni 2. Wale wazazi wetu waliwekwa kwa register juzi. Umesema from next month waanze kulipwa wale wamefikisha 70 years. Na ukasema kabla tupate mshahara tutakuwa tunalipa wazazi wetu kwanza. Na ukasema kabla instead ya wawekewe kwa bank, watakuwa wanatumiwa hiyo pesa kwa M-Pesa, mtu anatolea nyumbani. Na macio maingĩ andũ a Gatũndũ nĩ tũmwendete mũno. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Asanteni sana.
Haya, niko na huyu mrembo
Andũ a Gatũndũ, Mwathani agocwo, Mwathani agocwo, Mwathani agocwo. Nyumĩte kũrĩa gwĩtagwo Thika, na Your Excellency, tukipitisha hii maneno ya affordable housing, ukikuja kule kwetu Thika tumeemploy vijana mmoja mmoja 3,000. Kũrĩa gwitũ Thika mũbango wa affordable housing twandĩkĩte mwanake ũmwe ũmwe ngiri cigana. Nĩ kuonania ũngĩigua andũ makiuga atĩ mũbango wa affordable housing ũthire, hao ni kamati ya roho chafu. Your Excellency, nimeona ule mtu ambaye alikuwa anatusumbua wakati wa campaign kule Addis anataka kazi. We enda umuunge mkono aende akafanya kazi huko, sisi tuendelee kufanya kazi hapa kwetu vizuri. Wacha sasa baba akaritaie huko, akuko mbali kabisa, akafanyie kazi huko mbali kabisa. Niguo katiguo athi akaritaire ku ate PO Box Addis, PO Box Athiĩ akarute wĩra kũu, na ithuĩ tũrũgamĩte tuko juu, tuko ngangari, na nĩ tũrũgamĩte wega na andũ a Gatundu South. Hĩndĩ ĩyo yakinya, Mama Simba atakuja huku kwenyu kuitisha kura.
Asante sana. Wacha nimpatie Moses Kuria.
Munyoine hamjambo. Andũ a Munyoine mũrega? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithai ũguo ndĩmũmicĩte mũno. Rais, tumefurahi sana kwa kuja kuzindua hii mradi. Hii mradi tumeitoa mbali sana. Katika hii msitu hapa juu tumefanya mikutano mingi, mimi nikiwa mbunge ya hawa watu. Mwishowe imekuwa andũ a Munyoine nĩ mwakena, nĩ mwakena nĩ kũreherwo maĩ ma kũrĩma o ũrĩa ndamwĩrire. Sasa kazi ni kwenu. Mkishindwa na kazi, sio sisi na serikali. Mtashindwa na kazi kweli? No mũremwo nĩ wĩra. Hiyo ingine, rais, umesikia tuko na changamoto hii barabara, mmesikia rais ametuahidi itatoka mpaka flyover na tukamilishe hii ya kwenda pale Roi, si ndio? Na ile ya Gĩtwe kwenda Githembe na hii ya Sononeki kuvuka ile ng'ambo ingine. Mko mbele ama hamko mbele? Mko mbele ama hamko mbele? Mwisho, Mheshimiwa Rais, huyu gavana tumeongea na yeye, tulikuwa na mkataba wa hii hospitali ya Gatundu na hospitali ya KU, na tumesikizana na gavana kwamba hii hospitali ya Gatundu kwa sababu inatibu watu wa dunia mzima irudishiwe kwa KU ndio huduma iweze kuwa bora. Na wiki mbili iliyopita tulikuwa pale na waziri wetu wa afya Susan Nakhumicha, na hatuna marubano. Gavana, waziri, mimi, Kagombe na Njenje ambaye ni chairman, tumalize hiyo kazi. Andũ a Munyoine nĩ mũmenyaga ndatukire mũndũ mũnene nyie. Niĩ ndĩ mũndũ mũnene mũno nyue kaire mwĩre. Niĩ ndĩ mũndũ mũnene aya. Mũtirĩ na kopi? Ta kĩ imagine ngari yakwa ĩ. Nĩũĩ nĩkĩ kĩ hau mbere? Ti gacibũ, nĩ bendera. Nĩ mũnene witũ nĩ wega. Nĩ mwamũcokeria ngatho. Nĩ kũhe bendera. Ta mũnyonia ũguo. Asante sana. Thank you very much.
Hapa niko na Mheshimiwa Kahangara, mbunge wetu wa Lari, mpigeni makofi. Niko hapa na Koimburi, mbunge wetu wa Juja, mpigeni makofi. Niko hapa na Wamacukuru, mbunge wetu wa Kabete, mpigeni makofi. Niko hapa na Karobio, mbunge wetu wa East Africa, mpigeni makofi. Niko hapa na mbunge wetu wa Bwana Kawanjiku wa UDA wa kutoka kule Kiambaa, mpigeni makofi. Tuko na Kororia, mbunge wetu wa Gatundu North, mpigeni makofi. Na tuko hapa na Mheshimiwa Simon King'ara, mbunge wetu wa Ruiru. Tuko hapa na mbunge wetu Bwana Peter Kihonge, mbunge wetu wa Kangema, na wadosi wengine wengi hapa, na ni watu wazuri. Sasa huko tuko hapa na Maitoa County. Awasalimie tu aseme jambo.
Asante. Mũrĩega andũ a Ngai, mũrĩega andũ a Gatũndũ, mũrĩ akenu. Mĩbango ĩno yambĩrĩrio nĩ mũraigua mũrĩ akenu. Mheshimiwa Rais, vile ningetaka kusema ya kwanza ni ya kwamba tumeshukuru kwa sababu ya mradi huu ambao umeanzishwa, na vile ni mimi ningetaka kusema ni ya kwamba katika mradi wetu ambao sisi tuko nao wa NGAAF, tumeanza sasa kupanga vijana ya kufanya.